Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba kabisa umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako na unakuwa tayari mwanafamilia wa Winner Media mwenye kupata taarifa sahihi kama hizi. Ibana, taarifa kutoka kwa Da Young African imeweza kuishitua bodi ya ligi TFF na klabu ya Simba baada ya kuweza kutoa tamko zito kwa kugoma kurudia mchezo ambao umeweza kupangwa na bodi ya ligi na TFF ya mchezo wa Julai 3. Sasa unataka kujua sababu ni zipi ambazo zimeweza kufanya mpaka klabu ya Yanga kuweza kugomea kuweza kurudia mchezo huo, na kiongozi wao ni yupi ambaye ameweza kuthibitisha hiyo taarifa. Sasa unakumbuka Mei 8 kilichotokea pale Benjamin William Mkapa, ambapo Da Young African aliweza kuondosha timu yake na mashabiki wote kwenye uwanja wake, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuweza kupinga maamuzi ya TFF na bodi ya ligi baada ya kuweza kubadilisha muda wa awali wa mchezo wao ambao waliweza kupiga dhidi ya Simba pale. Mchezo ulikuwa upigwe majira ya saa 11, TFF ikaisogeza mbele mpaka saa 1 usiku. Yanga akaweza kugomea kabisa hayo maamuzi na kuweza kusimamia kifungu ambacho kilikuwa kinaeleza kwamba unatakiwa uweze kutoa taarifa ya mabadiliko ya mchezo ndani ya masaa 24. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi wakawa wameweza kulikoroga wenyewe na wakalinywa, wakakubali kwamba wameweza kukosea kile ambacho walichokifanya, na wakaweza kufanya maamuzi ya kuweza kupanga upya tarehe ya mchezo na kuweza kuzungumzia viingilio vya mashabiki ambavyo walikuwa wameweza kuvitoa kwamba viko pale pale kwenye mchezo huo ujao. Lakini mchezo huo mashabiki basi jueni viingilio vyenu vitaenda kufanyiwa taratibu nyingine, kwa maana Da Young African amesema kwamba yeye Julai 3 hawezi kuingiza timu yake uwanjani. Sasa taarifa hii imeweza kuwashtua watu wengi sana baada ya afisa habari wa klabu ya Yanga, hapa anazungumzia Hassan Bumbuli, wakati akielezea hali ya timu na kujiandaa baada ya kuweza kujiandaa na michezo iliyosalia. Unafahamu kwamba ligi imeweza kukaribia mwishoni mwishoni kuweza kumalizika, na yeye Hassan Bumbuli ameweza kuzitaja mechi 4 tu kuwa zimesalia, na wakati bado michezo mitano ndio imesalia kwa Young African kuweza kumaliza michezo yake ndani ya ligi kuu Tanzania bara, na akautoa mchezo wao na mtani wao, hapa anazungumzia Simba, na kuwa ya kudai kwamba huu mchezo wao hawautambui kama upo kwenye ratiba yao. Sasa kinachoshtusha zaidi ni kwamba mchezo huu hawautambui kwamba tayari siku ile walivyoingia uwanjani na kuweza kuondoa timu baada ya kukaa dakika 15 kama kumujibu wa mchezo unavyosema kwamba unapoingia uwanjani ndani ya dakika 15 na mpinzani wako asipoonekana unastahili kupewa pointi 3, magoli mawili, na yeye mpinzani wako kuweza kushushwa daraja kwa kitendo cha kutoonekana uwanjani. Sasa ni kwamba Da Young African alivyofanya vile ni kwamba tayari kwamba alikuwa na hesabu kwamba tayari yeye ana pointi 3 na magoli mawili na Simba anatakiwa kushushwa daraja, ama ilikuwa ni vipi? Maana toka hapo anaposema kwamba hawautambui kama upo kwenye ratiba yao, inamaanisha kwamba tayari mchezo wao wanauhesabu kwamba huu mchezo wameshaucheza. Na je, matokeo yao wao wenyewe ni yapi kwamba huu mchezo wameshafuzu Yaani wakimaanisha kwamba huu mchezo wanahesabu kwamba wao tayari wana pointi 3 ama walifungwa. Sasa mpaka sasa hivi imeweza kuwaweka matatani kabisa mashabiki na wapenzi na wadau wa soka kwa taarifa hii aliyoitoa Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, kuhusiana na kurudiwa kwa mechi ya Simba na Yanga Julai 3, na wao kuweza kuigomea kwa kudai kwamba huu mchezo kwao wenyewe hawautambui kabisa na hawaujui, na ratiba yao haisemi hivyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ya Da Young African kugoma.